Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Wa bis-sanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa alama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah. Al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Tuendelea na Suratul Baqara. Leo tuko katika aya 196. Wa atimu al-hajja wal umrata lillah. Mwenyezi Mungu anasema ay adduhuma bihuquqihima, tekelezeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa haki zake hizo ibada mbili, hija na umra. Fa in uhsirtum, mkizuiliwa, yani mkidhibitiwa, famastaysara min alhadi, basi kile kilichokunjukia katika kichinjwa. Wala tahliqu ruusakum, wala musinyoe vichwa vyenu, hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka kifikie kile kichinjwa mahala pake. Yani pahala ni pale ambapo mtu alipoziwiliwa. Kama Mtume za salam alihirimia umra na maswahaba zake, alipofika Hudaybia akazuiliwa asiende kuifanya ibada yake umra. Kwamba kisa maarufu kinazungumzwa takriban kila mwaka, ikawa kwa mwakani kwa masharti yaliyowekeana na Makureshi ndio kwenda kuilipa. Sasa ikitokea kama hayo, mtu kahirimia hija au umra kisha akaja kazuiliwa, au yakampata yakumpata, hukumu zake ndio hizi zinazofuatia. Wa atimu alhajja wal umrata lillah, tekelezeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani adduhuma bihuquqihima, zitekelezeni kwa haki zake. Fa in uhsirtum, mkidhibitiwa, munitum, mkizuiliwa, an itimamiha, na kutimiza hizo mbili, hija na umra, biaduwin, kwa sababu ya adui, famastaisara min alhadi, yani tayassara min hadi, kile ambacho kimekunjukia katika kichinjwa, alaikum, imekulazimikieni nyinyi. Wa huwa shah, naye shah ni jina ambalo linakusanya baina kondoo na mbuzi. Ikiwa utamtoa kondoo awe ametimia mwaka mmoja na kuzidi, japo nusu siku, japo masaa mawili matatu, lakini mwaka awe ametimiza. Ikiwa ni mbuzi awe ametimiza miaka miwili na kuzidi, basi na muda kama huo, kama yule ambaye anayefaa kuchinjwa katika udhiya na katika hakika ndio hivyo hivyo, basi na mnyama anataka kuchinjwa kwa mambo haya awe ametimia umri huu. Wa huwa shah, naye ni mbuzi au kondoo kama tulivyosema. Wala tahliqu ruusakum, wala msinyoe vichwa vyenu. Ai la tatahallalu, manake msijifungue kutoka katika ihram. Mkipatwa na mambo kama hayo msikimbilie kutaka kunyoa. Hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka afikie ay almadhkur, huyo kichinjwa kilichotajwa, mahilla ay haithu yahillu dhabhuhu, pahala ambapo ni halali kumchinja mnyama kama huyo. Wa huwa makanu alihsari, napo ni pahala pale mtu alipodhibitiwa akazuiliwa asende kufanya ibada yake. Mtume alikuwa kishahirimia sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kishahirimia akazuiliwa yeye na maswahaba zake, na alipozuiliwa ikawa sasa kuna mizozo masahaba, yale masharti yamewawia mazito kwao, umeona kama ni idhlali. Na Mtume sallam akaingia ndani Alikuwa na mkewe, nafikiri alikuwa ni Umu Salama kama sikosei. Ikawa sasa kaingiwa na dhiki, masahaba wao wanaona kwa nini tuwekee masharti magumu kama haya? Na yeye Mtume sasa kawaambia masahaba, lakini masahaba imekuwa kama hawajakubali. Lakini huyu mke, tukiona kwamba wanawake mara nyingine hawana ushauri mzuri, huyu alikuwa na ushauri mzuri mwanamke huyu radhiallahu anha wardaha, akamwambia wewe toka tu nje, chinja unyoe, basi watakufuata tu hao. Basi alipofanya vile, masahaba nao wakafanya, wakamuiga Mtume za sallam, sababu Mwenyezi Mungu akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na masahaba kwa jambo kama hilo haliwasitishi wao, lakini dhahiri al-amri wao wameona kwamba kwa nini sisi tuwekee masharti mazito kama haya. Wamezuiliwa wasende kule, wakaambiwa wasende mpaka baada ya kupita mwaka mzima. Pia atakayetoka katika Makuresha akaenda zake Madina, huku Mtume sallam amrudishe mtu yule. Maana yake mtu huyo katoka kasilimu, lakini mtu anambia kwa vile umesilimu Makuresha hajawa radhi, urudi huko kwa Makuresha. Na ikiwa atatoka mtu katoka Waislamu akaenda zake Maka, wao wamzuie. Yaani masharti ya kibaniani na Kiyahudi. Basi Mtume akakubali na mambo mengi. Basi kisa kinazungumzwa sana. Basi akasema hata yablugha alhadiyu mahilla, msinyoe vichwa vyenu mpaka kichinjwa kifikie pahala pake. Pahala pake ni pale mtu alipozuiliwa. Umezuiliwa hapo ulipozuiliwa, sawa umo ndani ya haram au nje ya haram, hapo ndio utakapochinja. Na hii ndio itifaki ya Imamu Shafi na Imamu Malik. Imamu Abu Hanifa anasema mpaka ndani ya haram aende akachinje, haiwezekani achinje pale alipodhibitiwa, ikiwa lao kazuiliwa nje ya haram. Masala muhimu sana na hija iko mbele yetu. Naweza nikazuka jambo tu, mara mkaambiwa mshahirimia, mkaambiwa corona imelipuka, hamna kuingia. Ndio sababu ya kukuzuilia. Sitaki lazima kuzuiliwe na adui. Naweza kwamba hakuingiliki tena na mshahirimia. Basi hukumu zake ndio hizi, watu wasikilize vizuri. Inda Shafi'i, kwa Imamu Shafi, bali si kwa Imamu Shafi na Imamu Maliki pia, fayadhbahu fihi, atachinja hapo pahala alipodhibitiwa. Biniyati tahalluli, tena kata anachinja awe ananuia kwamba kwa nia kujifungua kutoka katika ihram, kwa sababu yeye alikuwa kishahirimia. Tayib, wa yufarriqu ala masakinihi, na nyama ile baada ya kuchinja, sawa kachinja ndani ya haram au nje ya haram, atoe wapi sadaka yake? Aitolee katika maskini wa haram, haifai kuitolea nje ya haram, akaipeleke ndani ya haram igaiwe. Wayahliku, na atanyoa. Wabihi, na kwa kunyoa sasa, yahsulu atahallul, itapatikana kwamba sasa yamejifungua. Kisha hii kama ilikuwa ni hija au umra, atakuja kuilipa. Kama hija mwakani itabidi lazima aje. Tayib, faman kana minkum maridha. Kabla kwenda hapo, anasema yushhadu liqauli Shafi'i katika hii aya biwujubi al-umrati aynan, hii wa atimu al-hajj wal umra. Imam Shafi'i amechukulia dalili kwa aya hii kwamba na umra ni fardhi, kama ilivyokuwa hija ni fardhi kwa mtu katika umri wake mara moja, na umra pia basi. Na biwujubi al-umrati aynan fi al-umri marratin kalhaji, fi al-umri marratan kalhaji, katika umri mara moja tu kama hija. Una uwezo lazima ukahiji na lazima ufanye umra. Waqala Malik, Imam Malik amesema bisunniyatiha, kwamba ni sunna hii umra, fi al-umri marratan aynan, katika umri mara moja, yani sunna sio ni aini kwa kila mmoja, sunna kafanya ile umra. Na hii kwa Imam Shafi kwamba ni fardhi aini kwa kila mmoja, lazima afanye umra. Wa quria wa aqimu al-hajja wal umra wa hiya tuayidu madhhab ash-Shafi'i. Na pia hii wa atimu al-hajja wal umra katika qiraa kingine inasoma wa aqimu al-hajja wal umra, tasimamisheni hija na umra. Basi kwa kiraa kama hichi, wa hiya tuayidu madhhab ash-Shafi'i, hutilia nguvu madhhabu ya Imam Shafi kwa waliposema kwamba na umra pia kwamba ni fardhi. Kwa hivyo wa aqimu al-hajja wal umra, pale wa atimu al-hajja wal umra tutakuja kusikia ile maana atimu, lakini humu ndani ya Tafsiri Jalaluddin Suyuti rahimahullah akasema adduhuma, zitekelezeni, sio kwa maana kwamba timizeni. Kutimiza maana yake mtu kishaingia ndani ya ibada sasa hana budi, lazima imalize. Hata kama akaingia hija, kisha kufanya hija bil Islam au kisha kufanya umra huko nyuma, akiingia ndani ya ibada hizi ni lazima aendelee, japo kwamba ni sunna dhahiri yake, lakini akishakuingia hawezi kutoka. Kinyume na swala ya sunna. Swala ya sunna ukishakufunga katikati unaweza kuikata, sababu imetokea dharura, pajatokea dharura. Lakini karaha, mafukaha wanasema kuvunja swala bila sababu yote, swala ya sunna. Na saumu ya sunna ndio hivyo hivyo. Basi saumu ya sunna umefunga, umefika mchana, mara umesikia umeemewa, unasema a, sina haja kujikalifisha, hii sunna tu bwana, na sasa hivi ubaba uko tayari, wacha nile, nipakulieni nile, utakula wala huna dhambi. Lakini ibada ya hija au ya umra, akiingia mtu lazima itimize, hata kama kwa kishafanya hija yake ya Islam na umra yake lazima atimize. Sasa wengine wamechukua kauli hii kwamba waatimu alhajj wal umra, ukiingia katika ibada lazima uzitekeleze, uzimalize. Basi waquria bil waqimu alhajj wal umrata wa hiya tuaidu madhhab Shafi'i siyama khasa khasa ma kauni al-asli fi al-amri alwujubu, pamoja kwamba asli kwamba ikija amri maana yake kwamba ni wujubu, mpaka je karina yenye kujulisha kwamba hii amri sio ya wajibu. Wa hujjatu Malik, na huja ya Imam Malik rahimahullah, hoja yake anna almurada tamimuhuma idha shara'tum fihima. Unasikia maneno hayo kwamba zitimizeni ibada mbili hizi mkiwa mmeingia katika hizi ibada kufanya, basi lazima msitimize. Haiwezekani mtu kuzikatiza katikati akasema mimi nimeshindwa, kuna tawafu bakia, basi sitaki kutufu. Lazima amalize. Ikiwa ni hija amalize na arkani zote, nazo ni nguzo zake ni tano, na ikiwa ni umra nguzo zake ni nne, isipokuwa Arafa hakuna katika umra. Nguzo tano zile: kuhirimia, kuhudhuria Arafa, kufanya tawafu, kwenda sa'i baina Safa na Marwa, na walhaq na kunyoa. Hizi ndio nguzo tano. Katika umra hakuna Arafa. Sasa kiingia lazima zitekeleze zote hizi. Tayib. Wala yalzamu min wujubi al-itimami wujubu al-ibtida, wujubu al-ibtida. Anasema hailazimu kutokana na wajibu wa kutimiza wujubu wa kuanza kwa dhehebu la Imam Malik. Falhasil anna al-ulamaa ittafaqu ala wujubi al-hajj aynan fi al-umri marratan. Ulama wamefikiana itifaki kwao kwamba ni wajibu mtu kufanya hija katika umri mara moja, kila mmoja imemwajibikia afanye hija. Wama ada dhalika fa huwa fardhu kifaya, isiyokuwa ibada ya hija basi ni fardhu kutoshelezeana, liiqamati almusim, kwa sababu kusimamisha musim. Wattafaqu ala mashru'iyyati al-umra, wameafikiana juu ya kuwekwa hii kwa umra, lakini wamekubali sasa umra imeletwa na sheria ifanye ibada hii, lakini wakhtalafu fi hukmiha, wamekhtalifiana katika hukumu yake. Faqala Shafi'i biwujubiha kalhaji, Imam Shafi'i anasema rahimahullah ni wajibu kama hija. Wa hamala al-itmama ala al-adai, yeye kachukua ile neno wa atimu al-hajja wal umrata kwamba manake ni kutekeleza, na ndio maana Jalaluddin Suyuti yeye mwanadhehebu la Imam Shafi'i ndio akafasiri kwa adduhuma, maana tekelezeni ni wajibu tokea mwanzo. Tayeb. Waqala Malik, amesema Imam Malik bisunniyati, kwamba umra ni sunna. Wa hamala al-itimama ala haqiqati, yeye kachukua ni neno la Mwenyezi Mungu wa atimu al-hajja wal umrata ala kalichukua nini? Wa hamala al-itimam ala haqiqati, kachukua hii itimam kwa hakika yake. Sasa ni vile vile kwamba timizeni, na kutimiza huku haiwi ila kwamba mtu kishaingia katika lile jambo. Naam. Tayeb. Fa in uhsibtum, manake mkizuiliwa, mkidhibitiwa, anil baiti na Kaaba ile, wala tatamakkanu min dukhuliha, na ikawa hamjamakinika na kuingia, kama waqaa lilmustafa sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyomtokea Mtume sallam tulivyosema katika alipozuiliwa pale Hudaybiyah. Wa hadha rafu lilharaji alwaqi fi al-amri min qawlihi wa atimu, na hii ikitokeza itakuwa mtu hatopata dhambi kwa sababu haliko kwenye uwezo wake, kazuiliwa.
Kazuiliwa na ni si lazima uzuiliwe na adui, inaweza kazuka kama mambo tunasema sasa hivi hapa. Watu washapiga chanjo, kila kitu tayari, wakateremka kule, wakahirimia katikati, mara basi askari magoza kibao, rudini mlikotokea. Ah, vipi huku kumeripuka corona, sasa kuingiliki kabisa. Hukumu yake itakuwa haya. Au mtu kapatwa na alokupatwa ambayo yako mbele hapa, tutasikia inshallah taala. Tayib, basi fama istaisara min alhadi, kile kilichokunjukia katika kichinjwa, wa huwa alaikum, lazima ufanye hivyo, ukizuiliwa uchinje. Wa huwa sha, naye ni mbuzi kama tulivyotaja. Wala tahliqu ruusakum, msinyoe vichwa vyenu. Na mbuzi ni kama nilivyosema, dhan au maazan, dhaanan au maazan, ima kondoo au mbuzi. Kondoo amemaliza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili, japo akaingia masaa, sio lazima itimie siku au miezi au akiingia tu katika mwaka pili, basi anafaa kuchinjwa kondoo huyo. Na mbuzi amemaliza, ametimiza miaka miwili na kuingia mwaka wa tatu, ambaye anatosheleza kuchinjwa katika udhiya, na hakika ndio hivyo hivyo basi. Wala tahliqu qawluhu wala tahliqu ru'usakum, anasema ila mjua annahu idha jitama hadiyun wa halqun falhadiyu muqaddamu ala alhalq, ikikusanyika mambo mawili haya kwamba kuna kuchinja na kunyoa, utafanya nini? Sheikh anasema hapa falhadiyu muqaddamu ala alhalq, kwanza utachinja kisha ndio unyoe. Na ile siku ya mwezi 10 hukusanyika mambo manne pale yanatakiwa takiwa mtu atupe vijiwe, achinje, anyoe, afanye tawafu. Atafanya nini? Katoa ramzi yake hapa shekhe, tutakuja kusikia. Fa idha jitamaa mahuma ramyun wa tawafun, sasa ikikusanyika hii hadiyun kuchinja na halqun kunyoa, ikaja pamoja likaingia na ramyun kutupa vijiwe wa tawafu na tawafu, nini atafanya? Qaddama ramya, atatanguliza kwanza kupiga vijiwe Mina pale mwezi 10 anapiga Jamratul Aqaba peke yake, sio vijiwe vitatu, ile kiguzo kimoja tutatupa vijiwe saba, Jamratul Aqaba peke yake mwezi 10 atatupa pale, kisha thumma alhalq nini, thumma an-nahr, kisha atanyoa, atachinja, kisha atachinja. Sasa hapa sasa hivi mipango inavyokwenda, sijui taratibu hizi zinakwenda kisawasawa. Wanajua kina Fadhila Mufti ndio wanakwenda kila mwaka na Said Abdurrahman. Ikiwa ushatupa vijiwe kweli, wewe ushatupa vijiwe alafu jamaa ndio wanakuchinjia pale au kachinja kisha wewe ndio umetupa vijiwe, Allahu aalam. Siku hizi ibada ndio zinachukuliwa hivyo bwana. Wao waliochukua ndio watabeba wao masulia, wanachukua majukumu hayo eh. Hiyo ndio taratibu yake. Thumma tawafu, kwanza manake atatupa vijiwe, kisha atachinja, kisha atanyoa, na kisha kunyoa kishapatikana tahalluli moja. Anaweza kuvaa nguo za mzunguko, kujita manukato, anaweza yale mambo yaliyokuwa yameharamishwa isipokuwa mambo ya akdi nikah na alofungamana nayo yale hawezi kufanya. Sasa akimaliza na tawafu itakuwa na ile kajifungua tahalluli ya pili. Basi kwanza atatupa vijiwe, kisha atachinja, kisha atanyoa, kisha atafanya tawafu. Wadhabataha ba'dhum, amedhibiti mambo manne haya baadhi yao biqaulihi ranhatu. Ranhatu kama ndivyo kinavyosoma hicho kinu. Re maanake ramyu, kutupa vijiwe. Nun maanake ni nahari, kuchinja. He maanake halqu, kunyoa. Te maanake tawafu. Ranhatu ukishika hivyo utakuwa basi ubabaki tena. Mwezi 4 mambo yanatakiwa hapo, mwezi 10 ile siku ya Idi, mwezi 10 fungo 3, mambo manne yanatakiwa kwa haji. Ranhatu, re kutupa vijiwe, nun kuchinja nahar, alafu he kunyoa, te kufanya tawafu. Ranhatu kama wale watu wale vita vya Tabuki, wale watu watatu wale, unaweza ukashika majina yao kwa kubabaisha. Wengine wakasema tajmahum kalimatu Makka, kinakusanya wao kilima cha Makka. Mim Murara, kaf Kaabi, he Hilal. Basi ukishika utakapotee tena ushajua kwa sababu zote hao. Unajua hawa watu watatu walio khalifu na wakapewa mtihani na Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ni watu watatu Makka, kima kusanya majina yao Makka, Mimu Murara, Kafu Kaabi, bin Malik, Murara bin Hilal, na yule mwingine Hilal bin Rabi kama sijakosea. Ili mradi ni watu watatu. Kwa hivyo wanazuoni mara nyingine wanatusaidia kukusanya baadhi ya vitu kwa mfupilisho wa maneno. Kama kwenye ahkamu tajwidi utakuta misemo mingi, kuna harufu zile za qalqala, kutubu jadi, harufu za qalqala basi ushazihifadhi, unajua ndio hizi hapa, hakuna nyingine. Harufu za kugonga zile qaf. Haya basi, hata yablugha alhadi mahilla. Tayib, qawluhu hatta yablugha alhadi mahilla, ilam annahu ikhtalafa fi alhadi, pia kuna khilafu katika hichi kichinjwa hiki. Faqila yu'maru bihi, kuna kile kwamba ataamrishwa bwana achinje. Likishatokea tatizo kama ile, ataambiwa mtu chinja, ataamrishwa. Wa huwa qalu Shafi'i, na hii ni kauli ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Wa alayhi, na kwake yeye Imam Shafi'i, manake na wa alayhi, kwa huyo mtu ambaye anaamrishwa kuchinja. Fa in lam yajid hadiyan, akitopata kichinjwa, qawwamahu bi ta'amin wa akhrajahu. Mbuzi sasa hivi tushajua ni kama imepangwa sasa. Kosa lolote litokea habari ya mbuzi, wanakuambia wenye vikundi hao $100. Sasa mbuzi hayupo, $100 zile zinunuliwe chakula, kisha itolewe kwa maskini. Ndio maneno haya. Fa in lam yajid hadiyan, akitopata kile kichinjwa kile, qawamahu, atatia kima bitaamin, kwa chakula, kisha akhrajahu, atatia kima kile kipindwa kiasi gani? $100. $100 anunue chakula, alafu atoe chakula kwa wale maskini wa haram. Na inaweza kuwa hakupata hisan kwamba hasa hakuna yule mbuzi atakuchinjwa, au yupo lakini thamani imepanda, sheria ikukalifisha ununue. Naam, atatia kima chakula alafu atatoa. Fa in lam yajid, akitopata sasa hana uwezo pia kuchukua chakula, sama biadadi al-amdari. Hapa sasa itakuwa kazi kubwa imempata, atafunga kwa idadi ya vibaba ya chakula kile ambacho yeye kimetoa kima.
Allahu akbar.
Vibaba vikitoka 1000 atafunga siku 1000. Vibaba vimetoka 200 atafunga siku 200. Hivyo basi nategemea hicho chakula sasa. Wakila la yumaru, na kila nyingine haamrishwi huyo bwana, haamrishwi hayo yote. Wal aya, na hii aya mahmulatun ala man kana mahu hadiyun tatawuan mathalan. Hii aya imechukuliwa kwa yule ambaye alikuwa nacho kichinjwa, akatoka na kichinjwa chake toka mwanzo huko, tatawuan, kajitolea mwenyewe mathalan. Wa huwa qaulu Malik, na hii ndio kauli ya Imam Malik rahimahullah, kwamba si wajibu yakimtokea mambo kama haya mtu achinje wala kutoa chakula. Ikiwa mtu kaenda hana uwezo, yametokezea mambo pengine kama haya, anaweza kukalidi madhehebu, ndio hana uwezo, hesabu zake zimeshamharibikia, hakufikiria kama litazuka jambo kama hilo. Pengine watu kama hivi lilitokea jambo la corona na bila min dhalik, watu waingunda kwambia pesa zako sasa hivi hatuna sisi hapa, utaka kuchinja sasa, na yeye anataka kuchinja, hana namna, mambo yote yamekuwa yamevurugika. Basi anaweza kapita kumfuata Imam Malik. Wa alayhi, na kwake yeye Imam Malik, fa in lam yajid hadiyan fala shay alayhi ghaira alhaq, hakuna kitu kilichomlazimu isipokuwa chini anyowe tu basi. Naam, aliposema qawluhu inda ash-Shafi'i ay wa Malik aidan, kwa Imam Shafi na Malik, falmadaru indahuma ala makani al-isari hillan au haraman. Ikiwa kazuiliwa ndani ya haram au nje ya haram, atachinja makanu al-ihsar, pale ilipodhibitiwa. Lakini waqala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa kawa khalifa, anasema la budda an yadhbaha bil haram, pana budda akachinja ndani ya haram, hata kama kazuiliwa nje ya haram. Tayib, faman kana minkum maridan, basi yule aliyekuwa katika nyinyi ni mgonjwa, au bihi adha, au kwake ana adhia, ana jambo la kumuudhi, udhia min rasi, katika kichwa chake, kaqamlin, kama chawa, wasadain, kichwa kinamuuma, fahalaka, akanyoa kichwa. Chawa unajua ana tabu, kimcharukia mtu wakati mwingine, na ikiwa ni msimu wa joto anaweza kupagawa mtu kwa kujikuna kichwa tu. Sasa akaamua bora nyoa kabisa upate kustarehe nafsi yako.
Na yeye keshahirimia. Ndio maneno haya anasema Mwenyezi Mungu, faman kana minkum marida, yule ambaye amekuwa ni mgonjwa, au bihi adha, au kwake yeye kuna adhia, min rasi, katika kichwa chake, kaqamlin, kama chawa, wa sudain, na kichwa, fahalaka, akanyoa, fil ihrami, katika kuhirimia, fafidyatun alayhi, basi imemlazimu ile fidia, min siyamin, fidia yenyewe inatokana na kufunga, thalathati ayamin, siku tatu, au sadaqatin, au toe sadaka, bi thalathati asu'in, pishi tatu, min ghalibi quti albaladi, kutokana na aghalabu ya chakula kinacholiwa ndani ya mji huo. Na ndani ya haramu utauliza bali, je, chakula chenu nini? Aghalabu tunakula chakula gani? Nakwambia hapa tunakula shairi, itabidi uitwe shairi. Nakwambia sasa tunakula buru hapa, utatoa buru. Hinta, hinta, qamhu, qamhu, mchele, mchele utatoa. Ndio aghalabu kote. Ala sitati masakin, pishi tatu hizo ziende kwa maskini sita. Kila maskini atapata nusu pishi, vibaba viwili. Atapata nusu pishi. Kuna watu hata pishi sasa hivi hawajui. Na vile lazima kuna watu wengine ukiwaambia vijana pishi unajua sasa sijui. Ni kibaba ndio kabisa. Ukija katika vipimo ukamwambia unajua kisaga ndio kabisa ataona mengine yani. Kwa hivyo pishi tatu napewa maskini, wanapewa maskini sita, na kila maskini atapata nusu pishi. Nusu pishi ni vibaba viwili. Na vibaba viwili, kibaba kimoja sasa na kikopo cha Blue Band kile cha samli kile, ukakijaza na ushungi ihtiyatan, basi ndio kibaba kimoja. Kikopo hicho cha Blue Band ya Kenya hii cha nusu kilo, cha nusu kilo ndio kibaba kimoja eh? Kikopo sio lile kilo lile, lile itakuwa tena shaingia kwenye vibaba viwili. Kibaba kimoja sasa na nusu nini, nusu kilo ya Blue Band ya Kenya hii, ukakijaza kile basi mpata kibaba kimoja tena ihtiyata, ukifanya cha ushungi kajaza eh? Au nusuki, au ukifanya ibada ai dhabhi shatin, au kuchinja mnyama wa au na hii au hizi zilizoingia kwenye fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusukin, hizi au za nini hizi? Anatuambia shekhe, wa au litakhyiri, hii ni au za kukhiarishwa, atachagua atakalo katika wepesi wake. Sawa, mimi nitafunga basi, toe kitu basi, funga. Utaki kutoa kitu, anasema kufunga ni tabu, mimi nitatoa bwana na pesa zangu, atatoa, hakuna shida. Au atachinja. Wa ulhiqa bihi, na imekutanishwa na hii swala la kuzuiliwa mtu kama hivyo isari, man halaka lighairi udhrin, aliyenyoa kichwa chake bila kujua, bila udhuru wote, manake hana udhuru wote. Kuna watu shafika kila siku mwingine ananyoa eh? Mara kaisahau achukua wembe wake anajinyoa mwenyewe kichwani, kashtuka kishanyoa kichwa, zamani upara. Hey, watu wanafanya, kuna watu kila siku wanachangamka wanajinyoa vichwa, na kuna watu kila siku wanachangamka wanakula kucha zao hizi. Sasa tukwenda haji, kuna mtu akitamaki kishazikata kucha zake zote, basi mambo yake yatamkuta mambo haya. Sasa hukumu yake ndio hii. Wa ulhiqa bihi man halaqa li ghairi udhri, mkutanishwa na hii mambo ya isar, yule anayenyoa pasina udhuru, li'annahu aula bil kafara, kwa sababu huyu yeye ni bora zaidi kufanya kutoa kafara. Wakadhaa vile vile man istamtaa bighairi alhalq, aliyestarehe pasina kunyoa, katibi kastarehe kaita manukato naye kahirimia, walubsi au kavaa nguo ya mzunguko. Mwanamume huyo, mwanamume akishakuhirimia hatakiwi kuvaa nguo ya mzunguko ya kushonwa hii kama saruni, sio kikoi, koti funga vifungo vyake, kavaa suruali, kavaa nguo za ndani, kofia, vitu kama hivi hayatakiwi. Akija kafanya waduhuri, kujitia mafuta katika ndevu au katika nywele, liudhrin, akifanya kwa udhuri pia, au ghairi, au pasina udhuru pia, hukumu yake itamkamata afanye mambo haya matatu, moja katika haya matatu eh. Sheikh ametuambia hapa wa'lam anna dimaa alhaji thalathatu, damu za hija ziko tatu. Fafidyatun wa hadiyun, kuna fidia na hadi. Wakati dhakarahuma huna, amestaja Mwenyezi Mungu hapa. Wa jazaa'u, na kuna jazaa, mtu kulipa. Wakati dhakarahu fil Maida, Mwenyezi Mungu ametaja hii katika suratul Maida. Fama kana min an izalati adha au tarafuhin fahuwa fidyatun, kosa lilotokana kwa sababu kwamba mtu kafanya kwa sababu ya adha kama ilivyotajwa hapa, kanyoa kwa sababu ya chawa au kwa sababu ya kichwa kinamuuma, Au tarafuhin, au kwa sababu ya kipambo, starehe zile, kajitia manukato, kavaa nguo mzunguko, kajitia mafuta, fafidia, tunaitwa fidia hiyo. Kile anachotoa pale kinaitwa fidia. Wa ma tarataba an naqsin fi haji, kile kilichofungamana kwamba ni upungufu katika hija, kuna mambo kawacha kutupa vijiwe, au kawacha kulala pale katika miqati, au kawacha kuhirimia katika miqati, au kawacha yale mambo ya wajibu, yale wajibatul haji, mambo matano kawacha. Fi haji au umra, katika hija umra, yafalu bi fi'li ikhtiyari, kafanya mambo ambayo kwa kitendo cha khiari, sio kwamba jambo lilomlazimu, au la, au sio kwa ikhtiyari, fahadiyun, hii ile ni kosa lake, anaambiwa kwamba ni kutoa kuchinja hadiyun. Wama kana min saidin fajazaun, ikiwa kwamba katika wanyama kuwinda, imekatazwa mtu akishakuhirimia, si mwanamume wala si mwanamke asiwinde katika haram. Akija akawinda, nini hukumu yake? Achinje. Sasa inakuwa nini? Asichinje, anaambiwa jazaa, atoe mfano wake. Kama kamwinda na ni mbuni mathalan, ataambiwa achinje ngamia. Kamwinda njiwa, ataambiwa achinja mbuzi. Basi kwenye vitabu vya fiqh imetajwa kwa tafsiri kwa kwamba nufu. Tayib. Qawluhu ala sittati masakin likulli miskin mudani, kila maskini atakuwa vibaba viwili. Tayib. Anasema qawluhu bi'udhrin au ghairi, sawa haya mambo yalokuwa ameyafanya kama kujitia manukato, kuvaa nguo ya mzunguko au kujitia mafuta, ikiwa amempata kwa udhuru au pasina udhuru. Anasema rajiun li thalatha, katika mambo haya matatu haya ndio ataja. Ghaira anna alhurmata fi ma kana li ghairi udhrin, ama uharamu utakuwa upo katika ikiwa amefanya bila udhuru wote. Wa ulhiqa bidhalika, imekutanishwa na hayo, man qallama dhufra, wa yule aliyekata kucha zake akaondosha. Wa amma alwat'u, ama kufanya tendo la jimai, wa taqbilu zawja, na kumbusu mke, fakadha inda Shafi, pia kwa Imam Shafi imekutanishwa na hayo. Wa inda Maliki fi hadi, kwa Imam Malik asema hadi tu basi, hakuna kama hii hukumu iliyotajwa hapo. Tayib. Fa idha amintum, basi mkisalimika au mkiaminisha al-adu, kutokana na adui, mkasalimika na adui, bi an dhahaba, akaondoka kenda zake, au lam yakun, au li adui akawa hayupo, faman tamattaa bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi, basi yule aliyefanya tamattu'i, maana istamtaa, alifanya tamattu'i. Tamattu'i ni mtu kufanya ibada ya umra akahirimia umra ndani ya miezi ya alhaji, kisha akimaliza anasubiri kufanya amali ya hija. Huyo anaitwa mutamatti. Akifanya mpango huu inabidi achinje. Na pia kuna qarin alikutanisha hija na umra, kanuia pamoja zote, na waitul hajja wal umrata wa haramtu bihima lillahi ta'ala. Huyu hukumu yake kama huyu mutamatti. Kwa ufupi, ziko viganyo vitatu, kuna ifrad, kuna tamattu na kuna qiran. Ifradi ni kufanya hija peke yake, ingiza umra wala nini, au mtu akafanya umra peke yake, hakuna jingine. Na tamattu ni mtu kuhirimia umra ndani ya miezi ya haji, kama sisi hapo tunapotoka wengi wanafanya hivyo, fika kule anafanya umra kwanza, ndio inaitwa tamattu, kisha anasubiri anafanya hija. Huyu anaambiwa lazima achinje, na atachinja mpaka wakati akishahirimia kuhirimia hija achinje, si akimaliza umra tu achinje. Huyu kuchinja inakuja baada ya kuhirimia haji, ndio achinje. Kisha kuna qirani. Qirani ni mtu kufanya hija na umra pamoja. Alafu kuna khilafu ipi bora katika madhahib. Tusichukue leo Ijumaa kuna kusoma Yasini hapo, wakati utatuchukua zaidi. Basi faman tamatta, aliyefanya tamattu'i, yani istamtaa bil umra, akafanya umra, ay bisababi faraghi, kwa sababu kumaliza kwake, minha, kutokana na umra, bimahdhurati al-ihram, kutokana na yale yaliyoharamishwa, yaliyotahadharishwa, yaliyoharamishwa yale katika ihram. Maana kama kwamba yeye kafana na ibada, ingawa dhahiri yake mtu vipi anaambiwa achinje? Maana kama akaingia na ibada alafu kamaliza, Inaonekana kama bado yumo, kwa sababu anataka kufanya hija, ndio maana kwa hukumu hii achinje. Na hii pia ni bora kwa dhehebu la Imam Shafi, wanaikubali hii, ni bora kufanya hivi, na kuchinja kwake itakuwa baada ya kisha kuhirimia hija. Ndio anasema faman tamattaa bil umrati ay bisababi faraghihi minha, kwa sababu ya kumaliza kwake ile umra, bimahdhurati al-ihram, kutokana na yale yaliyohadharishwa yaliyoharamishwa ihram, ila alhaji. Sasa anataka kuingia na hija, ila al-ihram bi, kwenda kuhirimia hiyo hija, bi an yakuna, kwa kuwa yeye ahrama biha, amehirimia ile umra, fi ashhurihi, katika miezi yake, yani miezi ya hija. He, imerudi dhamiri kwenye miezi ya hija. Fama staysara min alhadi, basi tayassara min alhadi, fama tayassara min alhadi, maana kile kilichokunjukia katika kuchinjwa, alayhi, mimlazimu yeye, wa huwa shah, naye ni ule mbuzi uliomtaja nyuma. Yadhbahuha, atamchinja mbuzi wakati gani? Baada al-ihrami bihi, baada ya kuirimia hija, kisha ndo mbuzi yule achinjwe. Hii kazi pia imebeba vikundi vikundi hivi ndio imebeba kazi hii. Sasa wao ndo wanajua, wale wanatekeleza kama vitu kwa maagizo, na wale akitotekeleza basi itakuwa masulina ndio wao. Wakati wa kuchinja ni baada wewe umefanya tamattu, umemaliza umra yako, sasa unasubiri, una kichinjwa kinakulazimu wewe, na wewe ushasalimisha mambo yote kwenye kikundi kinachopeleka. Basi wakati wa kuchinja ni wakati gani? Mpaka uhirimie hija. Ukishakuhirimia hija, pale wao ndio wanaweza kukuchinjia damu ya hii tamattu. Nafikiri tumeelewana eh? Faman lam yajidi, na yule ambaye hakupata alhadi ya kichinjwa, lifaqdihi, kwa sababu hakuna pengine mnyama, au faqdi thamani, au thamani yake hana pesa, mnyama yupo lakini pesa hana, au mnyama yupo pesa nazo kumbe, lakini mnyama kapandishwa bei sio ya kawaida inauzwa, pia inapatikana nini? Fasiyamu, atafunga saumu, fa alayhi siyamu, itamlazimu kufunga thalathati ayamin, siku tatu, fil haji, katika hija, yuko katika kule bado hajaondoka, ai fi hali al-ihrami bi, katika hali ya kuhirimia kwake katika ile hija. Fayajibu hinaidhin, itakuwa wajibu wakati huo, an yuhrima qabla sabi, ahirimie hija kabla kufika mwezi saba. Katumia neno kwamba wajibu, tutakuja kueleza alafu min dhilhijja, kwamba fayajibu hinaidhin, itakuwa wajibu wakati huo, an yuhrima, kuhirimia huyu aliofanya tamattu katika miezi ya hija, ni wajibu kwake an yuhrima qabla sabi, ahirimie hija kabla kufika mwezi saba min dhilhijja, katika fungo tatu. Wal afdal, ile iliyokuwa bora zaidi, kabla sadis, ahirimie kabla kufika mwezi sita, ila aanze kufunga zile siku tatu mwezi 6, 7 na 8, kwa sababu mwezi 9 ni siku ya Arafa, hatakiwi yeye kufunga, hatakiwi kufunga ile mwezi 9. Bikarahati somi yaumi Arafa, kwa sababu ya ukaraha kufunga siku ya Arafa kwa ule alikuwa muhrim. Wala yajuzu saumuha ayyama tashriqi ala asahi qawli Shafi'i, wala haijuzu kufunga siku tatu hizo katika siku za ayami tashriki, siku za miskita, mwezi 11, 12 na 13 ndo ayamu tashriki, siku za miskita. Miskita ni kitu gani? Miskita ni ile nyama kukaushwa ile. Watu zamani hakuna mafriza, hakuna chochote, wanyama nyama ishakaushwa, nyama zakatwa katwa zinaanikwa, zile nyama za kukatwa zile zikaanikwa, zinaitwa miskita, ndio ayami tashriki, siku za miskita. Ala asahi qawli Shafi, iliyokuwa juu ya kauli asah katika kauli mbili za Imam Shafi kwamba haijuzu kuchinja katika siku hizo, kufunga siju katika siku hizo hizi siku tatu hizo. Wa sab'atin idha raja'tum, na siku tatu mkirejea, ila watanikum Makka au ghairiha, katika mji wenu wa Makka au mji mwingine. Waqila, na pamesemwa, idha faraghtum min amali alhaji, hizo tatu hizo saba zimebakia, mkimaliza amali za hija ndio mtazifunga. Wa fihi iltifatu min anil ghaibati, na hapa kuna iltifatu, maanake kule imetoka nyuma kule, faman tamattaa ni ghaibu, yoyote aliofanya tamattu. Ikisha huko mwisho imemalizika, wa sam'atin idha raja'tum, imetoka kwenye ghaiba imekuja katika mukhatab, mukhatabina watu wanahutubiwa, mkirejea. Tilka asharatun kamila, hizo ndio siku 10 zilizokuwa kamili. Jumlatu taakid, hii ni jumla kutilia mkazo, lima qablaha, kwa maneno yaliyokuwa kabla hii jumla. Dhalika alhukmu almadhkur, hiyo hukumu iliyotajwa, min wujubi alhadi, kutokana na wajibu wa kuchinja, au siyam, au kufunga, ala man tamattaa, kwa yule aliyefanya tamattu'i.
Alihirimia umra katika miezi ya hija, kisha akataka kufanya hija katika mwaka ule ule. Hii ndio hukumu yake. Liman lam yakun ahluhu hadir almasjid alharam, kwa yule ambaye hakuwa yeye ni mkazi wa Masjid alharam. Yani liman lam yakun ahluhu, yule ambaye hakuwa ahli yake. Tutakuja kueleza leo ndani ya sherehe na tafsiri. Liman lam yakun ahluhu, yule ambaye hakuwa ahli yake hadhir almasjid alharam, kwamba yeye ni mkazi wa pale ndani ya haram, sio ndani ya msikiti, ni ndani ya ile haram ya Makka pale. Bi an lam yakunu ala duni marhalataini, kwa kutokuwa, maanake anatakiwa wasiwe pahala ambapo chini ya marhala mbili, yani wao wawe zaidi ya marhala mbili, ndio inakamata hukumu hii. Marhala mbili ni nini? Ni mwendo, wanasema kwanza ni farsakha 16, marhala mbili, farsakha 16, na farsakha moja ina meli tatu. Farsakha moja ina meli tatu, tatu mara 16 utapata 48, meli itakuwa ni 48, lakini kilomita natuambia ni kilomita 82. Sasa mtu huyu awe yeye sio chini ya meli 82 hapo, iwe zaidi 82 kwenda mbele, ndio hukumu hii inamkamata. Aliyekuwa ndani ya haramu huku kwenye chini ya marhala mbili na kushuka chini huku, huyu hukumu hii hamkamati, hukumu hii haimkamati. Naam, tayib. Bi an lam yakunu ala duni marhalatayn, kwamba wasiwe chini ya marhala mbili, min alharami, kutoka ndani ya haram, inda Shafi, kutoka kwa Imam Shafi. Fa in kana, ikiwa kutoka kwenye ile kwenye haram, kutoka kwenye haram ile wamekwenda masafa yao kwa chini ya masafa nini, marhala mbili, wako chini kutoka kwenye haram kwenda mbele kwenye miji yao, watu wako chini ya marhala mbili, yani chini ya kilomita 82 kwenye 80 kushuka chini tena huko. Nini hukumu yake? Anasema fala damu alayhi, hakuna damu wala siyama wala hana kufunga akifanya tamattu. Tayeb, hukumu hizi za mambo ya hija zimekamatana. Mtu alikuwa anajishughulisha na kusikiliza darasa ndani ya vitabu vya fiqh, alikuwa ashapitia masala ndio kwa kwake sita, anaelewa sasa hivi kinazungumzwa. Alikuwa si msikilizaji wa darasa za fiqh, hajakutana na maudhui haya ya hija, basi anaweza kuona kwamba haya mambo hayaeleweki bwana. Tayeb. Wa in tamatta, hata akifanya tamattu, maadamu yeye yuko dunia marhalataini, hatochinja wala kuna chochote kilichomlazimu akifanya tamattu. Hata wa in tamatta, hii ni ya ghaya, hata kama kwamba kafanya tamattu. Tayib. Wa fi dhikri al-ahli, na katika kutaja ahli, Mwenyezi Mungu amesema liman lam yakun ahluhu, ndio ahli ilikusudiwa. Wa fi dhikri al-ahli, na katika kutaja ahli, ish'arun bi ishtirati al-istitan, ni kuna kutambulisha na kujulisha kuwekwa masharti kwamba ya ule ukazi. Falau aqama qabla ashhur al-hajj, la mtu alifanya ukazi kabla miezi ya hija, walam yastawtin, lakini akawa tena si mkazi bali akatulia, watamataa, akafanya tamattu, fa alayhi dhalika, imemlazimu hivyo, sababu baadaye anaondoka, kaambiwa lazima afanye. Wa huwa ahadu wajhaini inda Shafii, na hii moja katika wajhi mbili za Imam Shafi. Wathani, ya pili, la, haimlazimu. Wal ahlu, na hii ahli hapa kinayatun, ni mafumbo kufumbisha, ani nafsi, kwamba imekusudiwa ni nafsi, manake kwa yule ambaye nafsi yake sio katika pale ndani ya haramu ile, iko hiyo sehemu husika hiyo, amesema humo ndani ya Jalalaini. Wa ulhiqa bil mutamatti'i, na imekutanishwa na huyo anayefanya tamattu'i, fi ma dhukira, kwa haya yote yaliyotajwa hukumu yake, bisunna, kwa hadithi ya Mtume sallam, amekutanishwa nani? Alqarinu, anayefanya qirani. Anayefanya qirani maana yake anaunganisha hija na umra, kanuia pamoja, na waitu alhajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala, na yeye tamkamata hukumu kama alifanya tamattu, itabidi lazima achinje. Kapata kichinjwa sawa, hakupata atafanya yale aliyofuatia pale baada ya kuchinja. Wa huwa nani wa alqarin? Man ahrama bil umrati wal hajj ma'an, alihirimia umra na hija pamoja. Au yudkhilu alhajj alaiha, au mtu akairimia umra kisha kabla hajaingia kwenye tawafu akaingiza hija, akanua basi bora nifanye na hija. Ndo qarini, ukafanya qirani, kaunganisha hija na umra pamoja, lakini akafanya kabla tawafu, kahirimia umra.
Kahirimia umra, kisha kabla ya kuingia ndani ya ibada ya umra ambayo ya kwanza ndio ile kutia nia, ya pili ni kwenda kufanya tawafu. Kabla hajafanya tawafu akasema mimi mbona ninanuia sasa kufanya na hija, akanuia hivyo, hukumu yake itampata kwamba lazima achinje kama wale waliofanya tamattu, ndio wanafanya kabla tawafu, kabla kutufu. Au yudkhilu alhaja, au akaingiza mtu hija alaiha juu ya ile umra kabla tawafi, kabla kutufu, tabidi hukumu itamkamata ya kuchinja kama mutamatti. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, fima yaamurukum bi, kwa ambaye anakuamrisheni kwayo, wayanhakum anhu, na ambaye anakukatazeni kwayo, mcheni Mwenyezi Mungu. Waalamu, na mjue, anna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu mkali wa kutesa. Mwenyezi Mungu mkali wa kutesa, liman khalafahu, kwa aliyemkhalifu Mwenyezi Mungu ni mkali. Tayib, haya na mambo mengi hii, na kama tulivyoona urefu wake, basi na mambo yake marefu mengine nayawacha. Na kuna kauli pale amesema Imam Shafi kwamba haiwezekani kuzifunga zile siku tatu ndani ya ayamu tashriq, lakini qala Malik yajuzu saumuha, zile siku tatu zile lao limetokea ni tatizo, ikawa sasa hana siku katika zile, kishaingia ndani ya imefika siku ya Arafa mathalan, imetokea tatizo la kufanya yeye achinje kwa makosa kutoka nyuma kule. Sasa zile tatu atazifunga zile ndani ya siku za ayamu tashriq kwa Imamu Malik, kwetu sisi haikubaliki. Imamu Shafi, kwa Imamu Shafi. Tayib, hapa akasema qauluhu inda Shafi'i, aliposema huku nyuma kwamba kwa Imamu Shafi kwake, inda Shafi'i, neno alikuwa mengi hapa, sema kwa inda Shafi'i ay wa inda Malik, na kwa Imamu Malik la yantafi alhadiyu illa amman kana mutawattina, haitokanyika kuchinja ila kwa mtu ambaye yeye ni mutawattin bi ardhi alharami, katika ardhi ya haram. Maana lazima mtu achinje akimtokezea akafanya mambo ya tamattu, illa alikuwa mutawattin. Mutawattin ni mtu mkazi katika ardhi ya haram, na inaingia ndani ya haram ahlu Mina wa Muzdalifa, alikuwa Mina na Muzdalifa, kwamba nao kuna watu wanaishi huko na wao watakuwa sasa kama watu haram. Ukitokezewa na mambo kama haya, wao hawaambiwi chinja. Ukifanya tamattu hawaambiwi wachinje, hawatochinja. Tayib, kuna mambo ya khilafu na uzuri kuyajua, lakini sasa na wakati ushatosha mkono. Aya tumemaliza, almuhimu aya tumemaliza. Waalamu anna Allaha shadidu niqab, jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Hizi hukumu alizozitaja, na mtu akiyapitia haya lazima asichunge hukumu za Mwenyezi Mungu. Akidharau mtu akaona hakuna neno bana, basi ajue Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Naudhu billahi min adhabihi wa iqabihi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.